Mazungumzo yetu na James Mbowe ambaye ni kada wa chama cha Chauma ambaye tumekuwa tukizungumza naye hapa. Na sijawaambia watu uko wapi, uko wapi ndugu yangu?
Nipo kaka, niko Tanzania.
Haya bwana, hebu James tukae hapa kwenye hili ambalo tumekuwa tukizungumza.
Sawa.
Kuna siku unatamani kukiona chama kwenye mawazo unayoona na kurejea?
Kwa sasa kwa kweli kwa sasa tukizungumza kwa sasa nina amani zaidi huku nilipo sasa kuliko ungeniambia leo nirudi Chadema.
Nikiwa na maana ya Chadema. Nini kikitokea Chadema kinaweza kukushawishi kwamba sasa naweza nikaenda kufanya siasa au kikafanana na mawazo yako unayotamani,
Kikirudi kwenye misingi ya kufanya kazi za kisiasa na kikaachana na kazi za kiharakati.
utarudi?
Kikiacha kazi za kufanya siasa za kiharakati kikarudi kwenye misingi yake. Kwa sasa hivi ukiniambia ninarudi, siwezi kukupa majibu kwa sababu sioni future yangu kisiasa ndani ya Chadema, chama ambacho hakishiriki chaguzi. Kazi ya mwanasiasa kaka ni kushiriki uchaguzi, kutafuta platform za kuwasemea wananchi. Sasa mimi niende nikakae kwenye chama ambacho hakishiriki uchaguzi? Leo Chauma, chama changu kipya hiki, tuko kwenye uchaguzi jimbo la Isimani alilokuwa Mheshimiwa Lukuvi aliyefariki. Chauma wanatafuta nini pale? Chauma wanatafuta nafasi ya mwakilishi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiniuliza sasa achievement ya hii mikutano au ziara hizi za mikutano wanaofanya Chadema, achievement yao ni nini hasa wanataka kuachieve? Wewe unaona kuna nini hapo? Chauma wanatafuta ubunge, alafu kuna watu wanazunguka tu kuzungumza maneno ya kujifurahisha na hamasa za majukwani, kutafuta content. Sasa wao wanatafuta nini?
Hichi mnachokizungumza James, mmeanza kukizungumza baada ya uchaguzi wa Chadema, baada ya kustaafu kwa mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe, baada ya ule uchaguzi. Ni mnachokifanya ni msimamo pia wa mwenyekiti mstaafu, sababu pia huenda mnazungumza naye.
Hapana, wala hayuko kwenye hayo mambo kabisa ya siasa. Ni vile tu watu wengi hawana hiyo fursa ya kumfahamu. Lakini Mheshimiwa Mbowe ni mtu mwema, ni mtu ambaye amefanyiwa mabaya na wengi, lakini ni mtu ambaye haweki vitu moyoni.
Umezungumza vizuri kwa watu ambao hawamfahamu. Kwa wewe ambaye tunakuona naye karibu na unamfahamu na ni ndugu wa karibu, yeye anaona nini kwenye haya ambayo nyie mnayakosoa?
Hajasema chochote. Unajua, toka amemaliza kazi yake ya siasa tarehe 22 baada ya kukabidhi chama Mlimani City, unajua alinyamaza. Na toka hapo watu wamekuwa wakipiga ramli za hapa na pale, ataondoka, atakwenda Chauma, ataondoka, atafanya nini. Ametukana na kubezwa, ametukanwa kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi, na hata mpaka kesho anatukanwa.
Kwa hiyo yuko upande gani?
Lakini ni mtu ambaye amenyamaza, anaendelea na maisha yake. Watu wamekuwa wakipiga tu ramli. Kwa hiyo na mimi siko kwa ajili ya kumsemea hapa, lakini uamuzi wake wa kunyamaza kwangu mimi na utafakari kama ni uamuzi sahihi.
Hamna namna mnamshawishi, hamna namna mnamshawishi ajiunge na kwenye harakati zenu, kwa sababu bado taifa linamhitaji mwenyekiti mstaafu.
Mimi ningekupa mfano. Hapana, unajua katika mazingira ya kawaida kwa uzoefu wake kwenye siasa ni mwanasiasa mzoefu sana, hususan wa hizi siasa za mageuzi katika taifa letu. Na huko nyuma niliwahi kusema kwa sababu vijana wengi hawa ambao wamejiunga kwenye siasa miaka ya karibuni hawafahamu hata historia ya chama kilikotoka, kipo, kinakokwenda. Na ndio maana kama uliniona siku mbili tatu nilikuwa najaribu kuandika maandiko ya kurejea historia ya Chadema huko nyuma. Lengo haswa ni kuweka tu kumbukumbu sawa na liwasaidie watu kutafakari na kufikiri kwa njia pana zaidi.
Freeman Mbowe ambaye tunamzungumzia hapa, angekuwepo kwenye Chadema ambayo unaikosoa wewe, nini kingekuwa kinatokea muda huu?
Na angekuwepo kwenye Chadema, yuko Chadema, hajawahi kutoka Chadema.
Nikiwa na maana ya
Yeye kwamba alishatoka Chadema ni ramli.
Kwenye uongozi.
nikiwa na maana ya uongozi.
Naam.
Nini unafikiri angekuwa anakifanya kwenye Chadema hii ambayo wewe unaikosoa kwa sasa?
Aliweza kukitoa chama kilichokuwa hakina mbunge kikafika kwenye mafanikio ya kuwa na wabunge, kuwa na madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, taasisi iliyoheshimika ndani ya nchi na nje ya nchi. Ninaamini ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu alimpa kuiongoza hii taasisi mpaka ilikofika, angekitendea chama hiki mema kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Na ndio maana niliwahi kutoa mfano, hii nchi yetu na vyama 19 vya upinzani. Wewe unafikiri hivyo vyama vingine vya huko chini havitamani kukua kufika kwenye level ambayo ilikuwa imefika Chadema? Unafikiri Chadema ilijengwa kwenye muktadha wa siasa za harakati? Kulikuwa na mipango, kulikuwa na mikakati, na hiyo ndio iliyosaidia taasisi kusogea.
Sawa.
Ilisaidia taasisi ikaaminiwa na wasomi kutoka kwenye taasisi mbalimbali kwenye nchi yetu. Na juzi kwenye andiko langu nilisema kabisa kwamba kuna wakati kamati kuu ya Chadema ilikuwa na watu wabobevu kielimu, kina Profesa Safari, kina Profesa Baregu, kina Mzee Mtagazwa, mpaka mawaziri wakuu wawili wastaafu walioondoka ndani ya Chama cha Mapinduzi waliamini kwenda Chadema kuliko kwenda kwenye hivi vyama vingine vilivyopo nchini.
Sawa.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni achievement.
Sawa tu. Kaka James, tukushukuru sana, lakini la kizushi la kumalizia, Waswahili bwana huwa wana misemo yao, wanasema ukiona umeachana na mwenza alafu ukawa unamzungumzia sana, pengine kuna mawili: moja, kuna mahali amekuumiza, ama mbili, unampenda sana huyo mwenza. Kwenye hili kwa upande wa Chadema, kuizungumzia Chadema, pengine kuna namna imewaumiza sana au mnakipenda?
Imewaumiza sana au mnakipenda?
Kwanza chama cha siasa actually huwezi ukakifananisha na mwenza. Mwenza ni mtu ambaye anayekupa faraga, furaha. Chama cha siasa, haya ni majukwaa ya kufanya siasa, na kama ulivyosema, kwa kumalizia ndugu yangu Mtei, siasa ya Tanzania inaendelea kukua taratibu na watu wanaendelea kujifunza. Ukiangalia demokrasia ya upande wa pili hapo nchi jirani tu, nchi ya Kenya, vyama sio vyenye nguvu, lakini wanasiasa individually ndio wenye nguvu. Kwa mfano, kiongozi aliyekuwa anaongoza ODM Mzee Raila Odinga ndio alikuwa na nguvu kwenye ile taasisi. Na tungerudi Tanzania nyumbani, Maalim Seif alikuwa na nguvu ndani ya CUF.
Okay.
Ndio maana alivyoondoka kwenda na ACT, ACT ikapata nguvu.
Sawa.
Sio kwa sababu wale watu wa ACT walikiamini chama, ni wale wanachama waliokuwa kafu walihama kwenda wapi? Walihama kwenda ACT.
Sawa.
Kwa hiyo katika muktadha huo sasa, kwenye hiyo engo ambayo umeniuliza hili swali,
Kwa hiyo unakipenda sana au kimekuumiza? Tumalize tu hapo.
unajua
Yani tumalize hapo kaka James ili tuhitimishie hapo.
ni sawa, yani hilo swali lako ni lazima lijibiwe Mtei ipasavyo. Mie kwa sasa nimekuambia vizuri tu kwamba nina amani nilipo, lakini nilichokuwa nakifanya, ninachokifanya ni kuwashauri, kwa sababu ni vizuri kwa kweli tuwe na vyama shindanishi vyenye nguvu, sawa, ambavyo vinaweza kuendelea kufanya vizuri.
Sawa. Ndio. Sawa.
Mnatamani Chadema iendelee kuwa chama chenye nguvu.
Na hili swala kuwa kauli yangu ya mwisho, siasa wanazofanya Chadema leo hizi za leo haitafika mwaka 2030 ukweli haujadhihiri.
Tumalize na hiyo.
James, nikutakie siku njema.
Hawa watagombana njiani wao wenyewe kwa wenyewe.
James,
Hebu airudie hiyo. Umesema?
umesema?
Siasa wanazofanya Chadema leo za joint venture za kwao wao na wanaharakati waishio ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, haitafika mwaka 2030 hawa watu wakiwa na ushirika wa hiyo ndoa yao ikiwa pamoja.
Utafurahi ikitokea hivyo ama utaumia?
Kwangu siwezi kufurahi, ndio maana nimekuwa nikiwapa angalizo. Mtu anayekukosoa ni mtu anayekupenda, anayetaka kukuona unaenda mbele.
Kwa hiyo unaipenda Chadema.
Kwa hiyo unaipenda Chadema.
Sasa Sijawahi kuichukia Chadema bro.
Sawa. James Mbowe, tukutakie bwana asubuhi njema ndugu yetu.
Sijawahi kuichukia. Unajua mimi kuondoka Chadema. Asante ndugu yangu mzee, nashukuru sana.
Haya bwana, haya. Sawa, siasa ndio hizo mjomba. Kuna kale.